Rais niliona jana akitoa milioni 20. Ni jambo la kusikitisha kwamba katika hii nchi watu wako na shida, mahospitali ziko na shida, watoto Baringo wanakaa chini ya miti na president wetu anazunguka na pesa kwa magunia akitafuta mahali atapeleka. Akapeleka milioni 20 kwa kanisa Roysambu. Nataka kuambia Reverend Edward Mwai, kama wewe ni mtumishi wa Mungu wa ukweli, chukua hiyo pesa upeane kwa shule moja Baringo, wajenge classrooms. Kama yeye anatumia Mungu wa ukweli, anaabudu Mungu wa ukweli, Bishop Edward Mwai or whatever, Reverend Mwai, chukua hiyo pesa, donate to a children's home or take to Baringo where children are learning under trees. Hata staff room ni chini ya miti. Peleka hiyo pesa huko.
Sasa tunarudi.
Sawa. Mimi nataka kusema hivi wenzangu, wabunge waheshimiwa wa bunge la mwananchi, nataka kusema kwamba jana President Ruto akiwa kwa kanisa Roysambu ameambia Wakenya kwamba wavumilie, SHA itakuja fanya kazi hapo mbeleni.
Saidia hapo wanaume.
President Ruto jana akiwa Roysambu kwa kanisa ameambia Wakenya wavumilie, SHA itakuja fanya kazi, kwa sababu unajua SHA, unajua serikali inafaa igharamie matibabu ama igharamie sekta ya afya katika viwango vitatu: primary health care na SHA na ile ambayo tunaita chronic diseases ambazo serikali inafaa ifund direct. Sasa hizo vitu zote zimesimama na President Ruto anaambia watu kwamba wavumilie, SHA itakuja fanya kazi. Mimi nataka kuambia President Ruto hawa Kenya hawana shida. President Ruto aite ugonjwa wa kansa, afanye mkutano na ugonjwa wa kansa, afanye mkutano na ugonjwa wa diabetes, afanye mkutano na ugonjwa wa hypertension, afanye mkutano na ugonjwa wa typhoid. Aambie hizi magonjwa zivumilie, zingoje kwanza, ziwache kusumbua Wakenya mpaka wakati SHA itaanza kufanya kazi. Kwa sababu ukiambiwa ngoje kwanza uvumilie SHA mpaka siku itafanya kazi, ugonjwa itangoja, ugonjwa itavumilia. So president awache kuambia Wakenya, aongee na magonjwa, aambie magonjwa tulieni mpaka wakati SHA itaanza kufanya kazi, ndio kenza muanze kufanya kazi, kwa sababu sekta ya afya saa hizi imesimama. President mwenyewe amekubali jana kwamba SHA haifanyi kazi, iko na changamoto. President mwenyewe, CS wa health hawezi eleza SHA ni nini, hajui. Wabunge hawajui. Nani anajua hii kitu inaitwa SHA? Nobody knows. So Wakenya hawezi kuvumilia, ugonjwa haiwezi ngoja. Na rais niliona jana akitoa milioni 20. Ni jambo la kusikitisha kwamba katika hii nchi watu wako na shida, mahospitali ziko na shida, watoto Baringo wanakaa chini ya miti na president wetu anazunguka na pesa kwa magunia akitafuta mahali atapeleka. Akapeleka milioni 20 kwa kanisa Roysambu. Nataka kuambia Reverend Edward Mwai, kama wewe ni mtumishi wa Mungu wa ukweli, chukua hiyo pesa upeane kwa shule moja Baringo, wajenge classrooms. Kama yeye huyo bishop, kama yeye anatumia Mungu wa ukweli, anaabudu Mungu wa ukweli, Bishop Edward Mwai or whatever, Reverend Mwai, chukua hiyo pesa, donate to a children's home Or take to Baringo where children are learning under trees. Hata staff room ni chini ya miti. Peleka hiyo pesa huko kama wewe unatumikia Mungu wa ukweli, na kama wewe unaomba Mungu wa Ruto, kula hiyo pesa, kwa sababu kuna Mungu wawili hapa, kuna Mungu wa Ruto na Mungu wa ukweli. Sisi tunaomba Mungu wa ukweli, hatuombi Mungu wa Ruto, kwa sababu Mungu wa Ruto ni Mungu wa abduction. Mungu wa Ruto ni Mungu wa mauaji, ni Mungu wa uongo. Hata Ruto akija hapa saa hizi utasikia akisema hapa, hakosi kitu ya kusema. Hii barabara ya Muindi Mbingu Street iende ishike Kenyatta Avenue, irudi hivi mpaka Moi Avenue, ipige kona, ichukue Racecourse Road, iende ichukue Jogoo Road, iende ichukue Mombasa Road, ifike pale. Tumetenga pesa na tutatengeneza ili wananchi wa Jeevanjee wakae kama wananchi wengine. Huyo ndio Mungu wake. Sisi hatuombi huyo, sisi tunaomba Mungu wa ukweli. Kwa hivyo mimi namaliza kusema hivi, kwa sababu mlisema ni dakika tatu tatu. Namaliza kwa kusema kwamba hata huyu Ruto mwenyewe amesema watu wanamuongelea, akina Gachagua wanamuongelea, wanakaa wanamuongelea, anashangaa kwa nini wanamuongelea. He is wondering why they are talking about him. Ni kama shetani ashangae kwa nini kwa kanisa watu wanasema shetani ashindwe, si ndio? Ni kama shetani ashangae ni kwa nini lazima every prayer in church must mention the devil. A prayer that does not mention the devil is an incomplete prayer.
Amen.
Is an incomplete prayer. Watu wako na mpango. Huwezi kuwa unapinga Ruto na huna mpango. The easiest president to defeat in this country is Dr. William Samoei Ruto. Life support machine yake ni Raila Amolo Odinga. Ukiswitch off hiyo machine, Ruto ameenda.
Kwisha.
Raila is Ruto's life support machine. Mnasikia? Na mimi namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema kwamba huwezi kuwa unapinga Ruto alafu ukose mpango unless you are a fool. Kwa sababu kama president ni Ruto na zile vitu anafanya zote, any person opposing him must have a plan. Hata kama wewe ni koma utakuwa na mpango against Ruto.
Kome.
Na vile mpango ile iko very urgent than any other plan is to remove Ruto from the presidency. That is the most urgent plan. Mpango ingine ya pili ni kurudisha Linda Mama, kutoa Linda Ng'ombe. Mpango ya tatu ni kumaliza abduction. Watu hawezi kosa plan, hawezi kosa. Mimi namalizia hapo. Mungu awabariki na nasema Ruto must go.
Of nyani walikuwa wanaenda kwa club, walikuwa wanaenda kujibamba. Awe acha, wanaenda kujibamba. Sasa wenye walienda kwa party, kiongozi wao akatoroka mbio before aingie kwa party, akatoroka mbio. Nyani wote wakamfuata. Wakifika pale mbele wakauliza kiongozi wao, "Kwa nini ulikuwa unakimbia?" Akawaambia, "Mimi nilikuwa naona adui yangu." Ai, na tumekimbia hivyo vyote. Hiyo ndio Mount Kenya saa hii. Wanafuata Gachagua na wajui penye wanaelekea. That is the fact. Hawana kiongozi na wao kiongozi wao ako under depression. Eh? Gachagua ako under depression saa hii. Ndio kwa maana ukiona akisimama kila mahali, ajenda yake kubwa ni kuongelelea William Ruto. Hata wakikuwa kwa meeting, kabla walete plan yao kubwa ni kutoa William Ruto. Hiyo ndio plan yao kubwa. Hawana ajenda ya nchi, hawana mwelekeo, hawajui penye wanaenda, hawana hata jina ya timu yao, hawana kiongozi. Sisi huku tuko na candidate, hao hawana candidate, hawajui hata kitu wenye wanaelekea. Nataka kuongea hivi, nyinyi watu wenye hawajawahi support Raila Amolo Odinga, we don't need your support now. Hamjawahi support Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga does not need your advice. Raila Amolo Odinga is going to give direction to his supporters. And we know where his supporters are. Nyanza, Busia, Kakamega, Vihiga, Turkana, nini? Tunajua support ya Raila ziko wapi.
Wewe hujawahi support Raila tangu uanze kupiga kura. Mbona uko na uchungu Raila akichukua direction yake? Uko na uchungu gani? Nataka kuambia ukweli. Huwa mnasema ati sijui Gema, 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 Gema. Nataka kuambia leo ukweli. From 1963 watu wakianza kupiga kura, hakuna siku Mount Kenya imeshawahi shinda bila support ya Mkalenjin ama Aluo. That is the fact. Tell me any election washawahi shinda hapo. In 1963 walikuwa na Waluo. In 2002 walikuwa na Waluo. In 2013 walikuwa na Wakalenjin. In 2017 walikuwa na Kalenjin. In 2022 walikuwa na Wakalenjin. Tell me any election wameshinda when these two forces are not with them. Tell me. And I want to tell you, I want to tell William Ruto that we are going to defend this government fully. We are going to stand with you. Hao watu wenye wanasema wakutaki wachana na tunaenda kusema, na unajua kazi yetu sisi. Tunajua kazi yetu. Wanasemanga tuna numbers. Sisi tunajua kazi yetu. Wewe linda kura na sisi pale ikifika election they know, hata kila mtu anajua kazi yetu inakuanga wapi during election. They know. Wanajua. We are going to defend you. We are going to stand with William Ruto. Na nataka kusema hivi. Donald Trump imeisha, namalizia. I'm finalizing. I'm finalizing. I'm finalizing. In any election, election ya Uganda, Donald Trump huwa anashinda election akitumia what we call the rural use USA. Hajawahi pata kura in any urban center. Hiyo ni true. Mimi huwa nafuata. Hajawahi shinda in any urban cities. Anashindanga in the rural USA. And William Ruto is going to win 2027 using the rural Kenya. The coast rural, the Nyanza rural, the Western rural. Hata jana mliona anatembea akitolewa mbio Kakamega. Alikuwa na nini? Mliona? So KBB, maneno ni KBB. 10 bila break.